Niko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na hapa ni mashabiki wa kikosi cha MC Alger ambao wako hapa baada ya kutamatika mchezo huu wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, mchezo ambao MC Alger wameweza kuipata sare kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unashuhudia muda huu mashabiki hawa wanaondoka hapa uwanjani wakiwa na shangwe na furaha kweli kweli baada ya kuingia robo finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Wao walikuwa wanahitaji sare tu na hatimaye wameweza kupata sare. Ambapo unashuhudia mashabiki hawa wanaondoka hapa uwanjani muda huu na wakiwa na shangwe, wengine wakiwa vifua wazi, wote wanafurahi baada ya kuibuka na alama moja Benjamin Mkapa, alama ambayo wao inawafanya kutinga robo finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kama ambavyo unashuhudia mashabiki hawa wanaondoka hapa uwanjani wakiwa na furaha na shangwe kweli kweli baada ya kupata alama moja hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Wako wengi kweli kweli kama ambavyo unaweza kuwashuhudia. Mashabiki ni wengi, wako hapa uwanjani muda huu wanaondoka wakiwa na shangwe na furaha, wamekuja kuisupport timu yao, wamekuja kuishangilia timu yao na wanapiga nyimbo.
حتى وتزيد.
Hawa ni mashabiki wa kikosi cha MC Alger ambao walikuja hapa Dar es Salaam kuja kuisupport timu yao, na muda huu wanaondoka hapa uwanjani baada ya kupata alama moja, alama ambayo inawafanya
Hey, let's go, go, let's go, let's go. Yes. شو ماركا والشيوي مع الخلاف سيان الدفاع عنقوشة وعطاي.
bwana. Hawa ni mashabiki wa kikosi cha MC Alger ambao wanaondoka hapa uwanjani muda huu wakiwa na shangwe na furaha kweli kweli baada ya kuambulia sare dhidi ya kikosi cha Young Africans, sare ambayo inawapa nafasi ya kutinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ambavyo unashuhudia wako hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa wakiwa wanashangilia na kufurahi kweli kweli. Kama ambavyo unaona wakiwa wanaondoka hapa uwanjani baada ya kuambulia sare dhidi ya kikosi cha MC Alger. Wako wengi kweli kweli na muda huu wanaondoka hapa uwanjani kama ambavyo ukiwa unashuhudia wakiwa na vibe na shangwe kweli kweli baada ya kuambulia hiyo sare ya 0-0, sare ambayo imewapa alama moja, alama ambayo inawahakikishia kufuzu robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ambavyo unashuhudia muda huu wanaendelea na vibe, wanaendelea na shangwe hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa na furaha kweli kweli. Hawa hapa mashabiki wa MC Alger wakiwa hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa wanaendelea na shangwe na furaha. Hawa hapa. Hawa ni mashabiki wa kikosi cha MC Alger ambao wako nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa wanashangilia sare ambayo wameiambulia leo dhidi ya kikosi cha MC Alger, sare ambayo imewapa nafasi ya kutinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Walikuwa wengi kabisa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Muda huu wana furaha na shangwe kweli kweli, wanafurahi kweli kweli baada ya kuambulia sare hiyo, sare ambayo imewapa nafasi ya kutinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawa hapa mashabiki wa MC Alger wakiwa wanaondoka hapa uwanjani baada ya kuambulia sare mbele ya kikosi cha Young Africans, sare ambayo imewapa nafasi ya kutinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanaondoka hapa wakiwa na shangwe kweli kweli, wakiwa na furaha kweli kweli, wakiwa na furaha kweli kweli. Wanaondoka hapa uwanjani wakiwa na furaha kweli kweli baada ya kuambulia sare ya 0-0, sare ambayo inawapa nafasi ya kutinga hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Shangwe na furaha zimetaradadi kwa mashabiki wa MC Alger wakiwa wanafurahi na kushangilia kuibuka na sare ya goli 1-1.
Lakini huku kuna mashabiki wa Young Africans ambao wanashangaa haya mambo ambayo wanawafanya MC Alger hapa. Baada ya game kutamatika, MC Alger wako uwanjani hapa wanafanya mambo yao wakiwa wanaendeleza shangwe, burudani na furaha. Lakini kwa pembeni kuna mashabiki wa Young Africans ambao wako hapa wanawashangaa hawa mashabiki wa MC Alger na ambacho wanakifanya hapa Benjamin Mkapa. Huyu ni shabiki wa MC Alger ambaye naye amekuja hapa akiwa na shangwe na furaha kweli kweli, akishangilia matokeo ya leo.